Mathayo 6:33. Bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nanyi yote haya mtazidishiwa. Ifuata mistari hii ya Biblia inayozungumzia Mungu kama mtoaji na mlinzi wetu, na jinsi ya kuomba kulingana na kila mstari hii ili maombi yako yasikilizwe na upate mahitaji yako. 1 Filipi 4:19. Na Mungu wangu atawajazeni kila shabaha zenu kwa utajiri wake katika utukufu kwa Kristo Yesu. Fafanua. Huu mstari unasisitiza kwamba Mungu atajaza kila hitaji letu kwa utajiri wake ikiwa tunategemea kwake. Jinsi ya kuomba: omba kwa imani, ukimwambia Mungu kuhusu mahitaji yako na kuwa na uhakika kwamba atayajibu kulingana na utajiri wake. 2 Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, pingeni nanyi mfunguliwe. Fafanua. Huu ni ahadi kutoka kwa Yesu kwamba tukimwomba Mungu kwa dhati tutapata. Jinsi ya kuomba: omba kwa bidii na usisite. Hakikisha moyo wako uko tayari kupokea majibu ya Mungu. 3 Yeremia 29:11. Kwa maana nijuavyo mawazo ninayowawazia, asema Bwana, mawazo ya amani na si ya mabaya, ili kuwaletea tumaini la mwisho. Fafanua. Mungu anataka mema kwetu na ana mpango mzuri kwa ajili yetu. Hata katika changamoto ana wazo la amani kwa ajili yetu. Jinsi ya kuomba: omba kwa kujiamini kuwa Mungu anajua bora kwa ajili yako na kwamba yeye atakuwa na wewe katika kila changamoto. 4 Zaburi 23:1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Fafanua. Huu mstari unahakikishia kwamba Mungu ni mlinzi wetu na hatutakuwa na ukosefu katika maisha yetu. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake na kumwambia kwamba unategemea kwake kwa mahitaji yako yote. 5 Mithali 3:5 mpaka mstari wa 6. Mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Fafanua. Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa imani, tukiwa na uhakika kuwa atatufunulia njia bora. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumtaja Mungu kama kiongozi wa maisha yako na kuomba msaada wake katika kila uamuzi wa maisha. 6 Isaya 41:10. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa haki yangu ya haki. Fafanua. Mungu anatufundisha kutokuwa na hofu, kwani yeye atatusaidia na kututia nguvu. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumwambia Mungu unahitaji msaada wake na umuombe nguvu ili uweze kushinda changamoto zako. 7 Zaburi 34:10. Vijana wenye nguvu wanakosa na kuwa njaa, bali wale wamtafutao Bwana hawakosi kitu chema. Fafanua. Huu mstari unaonyesha kwamba wale wanaomtegemea Mungu watafanikiwa hata ikiwa wengine wanakosa. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumwambia Mungu kwamba unamtafuta kwa dhati na kuwa na imani kwamba atakupatia kila kitu unachohitaji. 8 Mathayo 6:33. Bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, nanyi yote haya mtazidishiwa. Fafanua. Huu mstari unasisitiza kwamba tunapomtafuta Mungu na kutafuta mapenzi yake, atatupatia vitu vyote muhimu maishani. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumtaja Mungu kwanza, ukimwambia kwamba unataka mapenzi yake kwa maisha yako na kuwa na imani kwamba atakuletea kila kitu unachohitaji. 9 Yakobo 1:5. Ikiwa mmoja wenu anakosa hekima, na aombe kwa Mungu, atakayewapa kwa fadhili na pasipo kumkashifu, naye atapewa. Fafanua. Mungu ni chanzo cha hekima na tunapomhitaji, tunaweza kumwomba kwa uaminifu na atatupatia kwa fadhili. Jinsi ya kuomba: omba kwa unyenyekevu, ukimwambia Mungu unahitaji hekima katika maamuzi yako. 10 Zaburi 50:15. Na unitie katika dhiki, utaniombee, nami nitakujibu. Fafanua. Mungu anaahidi kutusikia wakati tunapomwomba katika dhiki na atajibu maombi yetu.
Jinsi ya kuomba: omba kwa kumwambia Mungu shida zako zote na kuwa na imani kwamba atajibu kwa wakati wake. 11 Filipi 4:6 hadi mstari wa 7. Msijali kuhusu neno lolote, bali kwa kila jambo kwa sala na kuomba na kushukuru, na maombi yenu na haja zenu na zijulikane na Mungu. Fafanua, tunapaswa kumwambia Mungu kuhusu yote yanayotutesa na kumwamini kwamba atatuletea amani. Jinsi ya kuomba: omba kwa shukrani, ukimwambia Mungu mahitaji yako yote na kuwa na imani kuwa atakupa amani. 12 Mithali 16:3. Utegemea Bwana kazi zako na mipango yako itafanikiwa. Fafanua, tunapomkabidhi Mungu kazi zetu, atahakikisha mipango yetu inafanikiwa. Jinsi ya kuomba: omba kwa kumwambia Mungu unayategemea mambo yako yote kwake na kuwa na imani kuwa atayafanikiwa. Mwongozo wa kuomba. Kiomba kwa imani na unyenyekevu, ukimwambia Mungu kuhusu changamoto zako. Tafuta mapenzi yake kwanza na kuwa na imani kwamba atajibu maombi yako. Shukuru Mungu kwa kila kitu alichokufanyia na kwa baraka alizokupa. Tegemea nguvu na msaada wa Mungu bila kujali hali zako, huku ukiamini kuwa atakupa ufumbuzi na mwongozo.